Vigelegele wakati nafika hapa nilikuwa nakusikia unaimba wimbo wa Harmonize. Yanga hii unaifungaje?
Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga bingwa nafungwaje? Unaifungaje? Vikombe vyote kabatini. Pale mnyane. Wewe uogopi? Umeona bonge la nyimbo hilo? Mimi nasemaje?
Lakini mlifungwa mara mbili.
Wewe kufunga Yanga hafungwi. Wewe Yanga anafungwa wale. Alokuambia wewe Yanga anafungwa nani?
Si mmefungwa mara mbili?
Yanga hafungwi, Yanga anatoa fungu la 10.
Eh?
Ah, ubingwa gani Yanga tushawahi kubeba bila kufungwa? Haya niambieni nyinyi. Ubingwa gani tuliobeba bila kufungwa? Kufungwa kwenye mechi na ukabeba ubingwa, yani wewe ni kama umetoa fungu la 10 tu. Msimu ulioisha sisi tulifungwa na Ihefu tukafungwa na Azamu, lakini mwisho wa siku bingwa nani?
Yanga.
Awamu hii tumefungwa na Azamu na tumefungwa nao ndugu zangu wa Tabora.
Eh.
Lakini sio kwamba tumefungwa. Yanga tunatoa fungu la 10. Na maana unaambiwa unachokipata inatakiwa utoe fungu la 10.
Sadaka.
Sisi tunaelewana hapo? Yani unatoa lile fungu la 10 ulichojaliwa. Kwa hiyo sisi tulichojaliwa, haya mambo mazuri tumetoa fungu la 10 kwa ajili ya watu wengine wafurahi. Sio kila siku wao unawaonea tu, wanalia tu, wananuna tu, kila siku wako mikono mashavuni kama stendi za baskeli na mapikipiki.
Okay, sawa.
Yeah.
Leo
Kwa hiyo na Harmonize please, na kuomba wimbo usiwazuie, wasiupige. Wimbo upigwe. Bonge la wimbo hatuwezi kuuacha wimbo kizembezembe tu eti kirahisi rahisi kwa hesabu zao, kwa mawazo yao. Yanga wanaifungaje itaendelea kutamba leo, kesho na kesho kutwa, tuliopo na tutakapoondoka na watakaobaki, ngoma itaishi. Hii ngoma ni ya kuishi. Nimegundua kumbe wimbo ulikuwa unapendwa mpaka na Simba. Safi kabisa.
Haijalishi mtafungwa mara ngapi.
Haijalishi hata tufungwe ngapi, Yanga hii unaifungaje? Kufungwa Yanga ni katika hali ya kutoa fungu la 10 tu. Tuendelee.
Kwanza kabisa Vigelegele, umeshakata tiketi yako kuelekea mchezo wa tarehe 26?
Tiketi nimeshakata tena, nimekata kupitia kadi yangu ya wanachama. Nimekata 20,000 VIP B kwa ajili ya kuipa support klabu yangu kwenye mchezo adhimu kabisa ambao ni timu pekee kwa ukanda huu nasema ndio inaoshiriki inaowakilisha katika mashindano makubwa ya klabu bingwa, mashindano ya vilabu vya kiulaya Ulaya. Yaani ukiwa klabu bingwa wewe unakuwa una kaharufu kale ka Ulaya Ulaya. Sema tuko kwa unakuwa unachezea huku Afrika. Kwa hiyo sisi kama Yanga Afrika inabidi nguvu, hamasa tujitokeze kwa wingi wananchi. Zima TV ambaye uko mbali, uko mikoani, uwe basi uwanjani kiroho, ingawa kimwili hatutashiriki wote pale, lakini inatakiwa ushiriki kwa kuiombea timu yetu, kuwaombea wachezaji wetu. Mwananchi, tiketi ni shilingi 3,000 kwa mzunguko, maana wahenga wanakuambia dagaa mboga nyama hamu. Dagaa mboga nyama hamu. Kwa hiyo ninawaomba tiketi tukate kwa wingi, mzunguko ni shilingi 3,000 pamoja VIP B ni shilingi 20,000. Kuna viti vya machungwa ni shilingi 10,000, alafu VIP A 30,000 tu. Unakaje nyumbani mwananchi? Twende, aliyekula nauli kaja geto, anakuja geto, tunamsimisha, tunafanya sisi tutakavyo. Wananchi, mimi sitaki kuamini kwamba eti sisi timu yetu haiwezi kufanya yale ambayo tulikuwa tunayafanya msimu uliopita. Sikilizeni, sasa hivi tuna kocha la roho mbaya, kocha la roho kavu, kocha ambalo linacheza mpira kwenye tope, mpira kwenye barafu, mpira kwenye mvua, mpira kwenye jua, mpira kwenye uvuguvugu, yani haijalishi. Wakija kichwa chini tunaruka nao, wakija miguu juu tunaruka nao. Wananchi, wana Yanga, hakikisha tarehe 26 Jumanne unajitokeza pale Benjamin William Mkapa Stadium kwa ajili ya kuipa support timu yetu ya Young Africans ambayo tumeipenda wenyewe ili kupata hizi raha. Tupo hapa Kimara Stopover.
Okay, sawa.
Yeah.
Tuzungumze kuhusiana na kuondoka kwa Gamondi.
Gamondi.
We kama shabiki na mpenzi wa Yanga, labda ulikuwa surprised na Gamondi unamzungumziaje?
Cha kwanza kuhusu Gamondi. Gamondi tunampenda. Gamondi tutaendelea kumpenda kama walivyopita makocha wengine wote, tukawasapoti, tukawapa ushirikiano ule ule ambao tumempa yeye, na umefikia wakati ambapo amepingana, labda kuna vitu vimeenda tofauti na maandishi yake ambayo yamemfanya asiendelee na mkataba wake. Nasi tunasema inshallah, kwa sababu password ya mafanikio ya klabu ya Yanga ipo kwa viongozi ambao tumewaweka sisi madarakani kwa kuwachagua sisi kama wanachama.
Okay.
Kwa hiyo password ya mafanikio ya Yanga ipo kwa Rais Engineer Hersi Said akishirikiana na viongozi wenzake, makamu wa rais, wajumbe pamoja na matawi, wanachama mpaka mashabiki. Password kinara aliyeshika kijiti ndo anaijua. Gamondi kabla ya kuja hakuna aliyemfahamu. Nabi kabla ya kuja hakuna aliyemfahamu. Sometimes jamani, mkubaliane na kauli. Wewe unapokuja Young Africans njoo na kipaji chako, utaongezewa kingine cha ziada kwa wana Yanga. Kwa hiyo unapokuja usikae kinyonge. Be happy, enjoy and think you are, yani jisikia upo nyumbani kwenye klabu ya Young Africans. Alivyokuja Nabi, watu wao maneno yao vile, na washukuru sana viongozi wetu. Hawaendi kwa mihemko, hawasikilizi kelele tantalila.
Wanafanya kazi.
Wanachotaka wao Yanga isonge mbele kutoka pale ilipo izidi kusonga mbele.
Aya, sawa, tuzungumze kuhusiana na kocha mpya.
Kocha mpya mimi kwanza nimeangalia, unajua kuna tu vitu ambacho kuna watu wachache ambao huwa hawaelewi wanaochambua mpira labda au kuwachambua makocha kwa mihemuko ya kishabiki, kwa mihemuko ya kiupinzani. Yaani tu mtu anakurupuka tu anaongea, hamnajua. Huyu kocha ukimfuatilia kwanza, cha kwanza ni timu yoyote unayoiona wewe ngumu sijui nini nini, yeye ndio bingwa wao. Haya masuala ya dabi sijui huyu Dunduka ataendelea kuteseka kwa Young Africans kwa sababu huyu kocha, mfano mdogo, tulikwenda na Gamondi South Africa kwenye machezo. Kocha pia ndio njia moja hapo ya kuongeza misamiati ya Kiswahili. Tulipofika pale South tukacheza mechi zetu kadhaa. Tulivyocheza na wale Husband, unakumbuka?
Yes, CRBLS.
Wale wa Ujerumani wale.
Yeah, yes.
Husband. Si ndio?
Ndio.
Sisi si walitufunga 2-1, si ndio maana yake? Lakini yeye alipocheza nao wale na kikosi chake kile kile walichokuwa nakiona cha oya oya oya, aliwachukua, aliwafunga. So ina maana pale inatosha kukuonyesha kwamba ana mbinu. Kwa hizi mbinu sisi zinatupelekea sisi kuamini kwamba tumepata jembe, tumepata mashine nyingine. Ligi ya South Africa huwezi ukaifananisha na hapa. Unapoiongelea South Africa ni Ulaya ya Afrika. Kwa hiyo mimi nikwambie, wanaombeza wasubiri show. Usisifie kina cha maji wakati bado hujaingia kuogelea. Ingia uyaoge ndio ujue kwamba hapa kuna kina kirefu au ni kifupi, una kimudu au kimudu. Huyu kocha mimi nakwambiaje, wametaka watapigwa, hawajataka watapigwa. Kwanza kocha lenyewe kwanza linamzuka muda wote, na sisi mashabiki ndio tunataka, tunasemaje? Mimi kila nikimwangalia kocha wangu na yani nakuwa naiona kama yani naiona kama UEFA UEFA hivi yani kila muda yani sio yani UEFA UEFA vile.
Yaani ndio mwenyewe.
Namfahamu yule kocha wa Atletico anaitwa nani yule? Kocha wa Atletico Madrid yule. Alikuwa anaitwa nani? Au na umemsahau kama mimi?
Nimemsahau.
Asante. Basi ukimfananisha yeye yule na huyu wa kwetu, there's no different, no different. Yaani tofauti labda ni kwa sababu huyu yupo Young Africans Tanzania. Kwanza wa Tanzania wote wana michezo wote, uwe Simba, uwe Namungo, uwe nani. Yaani mtumshukuru sana Engineer Hersi. Ni swala la kumuombea sana huyu kocha mwenye hadhi ya kwenda kufundisha huko klabu bingwa za Ulaya. Yaani nikiwa namaanisha UEFA Champions, sijui European and all huko mbele. Lakini kaletwa kwenye ardhi ya Tanzania. Yanga Afrika, yani wewe mwana Simba unapofanya chochote kumbuka kumuombea pia Engineer Hersi. Hasa usipomwombea afya, na wewe si ndio rais wako, si ndio anayekuongoza?
Okay, sawa.
Yeah.
Neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kuelekea mchezo wenu wa tarehe 26 dhidi ya Al Hilal, hatua ya makundi, mnaanzia nyumbani. Unawaambiaje mashabiki wenzako?
Mashabiki wenzangu, cha kuambia, kata tiketi mapema, tukutane Benjamin William Mkapa Stadium tarehe 26 Jumanne kwa ajili ya kuipa support timu yetu. Na timu hii tuna imani na ushindi, sio wa goli moja, na unaambiwa dalili ya mvua ni mawingu.
Tumeona hata kwenye mechi ya kimataifa ya timu ya taifa jana, yaani mpira ulitokea kwa nani huyu, ukaja hapa kwa Mzize, Mzize ikaenda kwa huyu mtoto wa Azamu anaitwa nani, Faisal huyu.
Faisal Toto.
Kwa hiyo chuma ilitokea kwa Mudathir Yahya Basi. Mudathir Yahya Basi alichezea klabu gani?
Yanga ya.
Wasema tu nitakutunzia siri. Haya, ikaja kwa Clement Mzize hapa. Mzize anachezea timu gani?
Yanga.
Mama sema usijibane. Haya, ikaja kakutana na huyu ndugu yetu huyu mtoto wa Azamu huyu anaitwa Faisal Salum.
Fei,
Faisal naye alikuwa Yanga.
Alikuwepo.
Sema mama, sema usijibane bane. Akafunga goli. Alafu kuna yule aliyefunga goli la kwanza naye. Hivi naye alikuwa Yanga.
Msuva.
Alikuwa Yanga. Sema mama. Wananchi, bwana tukutane Jumanne. Tunasema aliyekula nauli kaja geto. Young Africans tunakwenda kuipa support timu yetu. Yes coach, we believe to you. Just give us the cricket pinch mpwa.
Ramovic.
Anaitwa? Umesemaje? Nimeona kama umekosea, umesema Ramovic.
Vigelegele.
Mchongo kujisajili, mwananchi mwana Yanga kujisajili, lipia ada wanachama, bila hivyo jazi letu litazama. Lipia ada wanachama, bila hivyo jazi letu litazama. Kwenda uwanjani tu haitoshi, kununua jezi haitoshi, mwananchi mwananchi ya na Malaga.